Samuel Mwakipesile ni mkazi wa Kinyamwezi, Pugu Kinyamwezi, na ili eneo ni maarufu linaitwa Kipawa Mpya. Linaitwa Kipawa Mpya sababu wale wakazi wa Kipawa pale walihamishiwa huku kwa ajili ya kuendeleza uwanja wa ndege huu mpya ambao ni Terminal 3 tunaita. Tunashukuru Mungu, serikali iliwapatia eneo, na baada ya kuwapatia eneo, na ile eneo lilikuwa tayari limeratibiwa kila kitu. Lina ramani ya shule ya msingi, lina ramani ya hospitali, lina ramani ya vituo vya polisi na kila kitu, mpaka likawa lina ndani yake ina ramani ya soko pamoja na oxidation point. Oxidation point ina maana kwamba ni eneo la kuweka maji taka. Tunashukuru mpaka hapo ilikuwa imekaa vizuri, lakini kila baada ya muda unavyozidi kupita hali inaharibika. Eneo la shule limepotea, eneo la hospitali limepotea, eneo la vituo vya polisi limepotea, na sasa hivi cha mwisho kabisa eneo lililobaki ambalo lilikuwa barabarani kabisa lilikuwa ni eneo la kwa ajili ya maji taka, sasa hivi nalo limeuzwa, na halijauzwa kwa mtu mmoja, hapana, limeuzwa, imetokea kama yani wameuziwa zaidi ya watu 6, 7, 8 katika eneo ambalo limepimwa. Ukiuza watu 6, 7, 8 ni kwamba umetengeneza nini tunaita nini? Umetengeneza mgogoro kwa wale watu tuliokuwepo toka mwanzo, tunaelewa hili eneo, na kwa watu ambao wamekuja wapya. Watu wapya wanaona kama vile sisi tunaona wivu, wakati watu wale zamani tunaona kwamba hata wao watapata tabu, hawa wakishakuja hizi huduma watazipata wapi? Na haswa hii ya maji taka. Kwa sasa hivi sisi tunahudumiwa na Buguruni, na Buguruni nadhani nako kunakuwa kama kumejaa kama ilivyojaa dampo letu la hapa Kinyamwezi. Sasa kweli tumejitahidi kutafuta ufumbuzi wa hili swala. Serikali za mtaa tumefika, kwa mkurugenzi, kwa diwani tumefika, kwa mkurugenzi nako tumefika. Tunapata ahadi tu kwamba tutafika, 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 lakini sasa hivi ni mwaka hivi ninavyoongea, tukirejea barua ambazo tumepeleka huko ni mwaka wa 3, na hilo eneo sasa hivi linaenda linakwisha, na baada ya kwenda kuisha sasa inafika kipindi sasa au wauzaji wanaanza kuvamia mpaka eneo la barabara ambayo ndio inatuingiza Kipawa Mpya kwenda juu Kimani, wanajenga mpaka katika eneo la barabara. Tunaombeni msaada, mpaka sasa hivi tunaomba msaada ili na sisi tuwe na eneo ambalo limekaa kimpangilio kama watu. Na najua serikali ni sikivu, serikali ni sikivu, sikivu sana, ila sauti yetu na labda ilikuwa haijafika kwa serikali ili likatendewa usikivu ili swala. Naomba kwa sasa hivi wakisikia basi. Naomba mkuu wa mkoa aliyepita bwana nani yuko Mwanza sasa hivi, tulishapeleka ni mwaka mmoja uliopita, Tulishapeleka. Kwa huyu mwingine najua labda ilikuwa kwenye process au haikufika katika meza yake. Kwa huyu mwingine kwa kweli tumeanzia kwa mkurugenzi. Tumeanzia kwa mkurugenzi. Ile barua za kwanza ilikwenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya na kwa mkurugenzi. Na sasa hivi tumeanzia kwa mkurugenzi kwamba labda afufue hivi vitu kote kuwili, sababu kopi kote zilipelekwa. Kwa hiyo kwa kweli naomba msaada uanzie hapo. Lakini tulishafikisha kwa mkuu wa mkoa yule aliyepita makala. Sasa hivi huyu aliyepo tulisikia taarifa yake na ni kweli ametembea maeneo mengi katika hali hizi hizi, tulipata furaha sana. Lakini naomba muda usipite, muda ukishapita ile furaha yetu inazidi kuharibika. Sababu baada ile ndio ujenzi umekomaa kweli kweli. Na hizi nyumba za hapa zinavyojengwa ndani ya wiki 3 inakuwa nyumba tayari.
Sio nyumba zile mtu anajenga msingi ukomae unyeshewe mvua, hapana. Hapa ndani ya wiki 3 nyumba imeshajengwa msingi, imejengwa, imewekwa linta, imepigwa bati, imewekwa grili na mtu kaingia. Imefika kipindi sasa mpaka na umeme upo. Mpaka na umeme upo. Tunaombeni, labda tunaombeni msaada. Na hata kama ni msaada ni labda tulikosa kuelewa hili swala, sasa tueleweshwe kwamba hili eneo sio la lenu nyinyi kama jamii. Hili eneo la watu waliouza.
Mimi naitwa Tekla Mzuzuri, mjumbe wa shina namba 1. Sisi ni watu wa Kipawa ambao tumehamishiwa huku Pugu Kinyamwezi, lakini tuna matatizo mengi. Tatizo la kwanza hasa linalotusumbua ni uvamizi wa ardhi yetu au ardhi ya serikali. Utakuta barabara ambayo inakwenda mpaka mita 20 na hizi barabara za mitaa ni mita 10, lakini uvamizi umetokea, watu wamevamia hizo barabara na kujenga nyumba zao. Na pia kuna maeneo pia ya serikali ambayo sasa hivi pia yamevamiwa, watu wanajenga nyumba zao. Na pia kuna maeneo mengine ambayo yametengwa kwa ajili ya serikali, yapo tu yamewekwa kwa ajili ya matumizi ya serikali, lakini nayo pia yamevamiwa. Lakini tukiwaambia wale ambao wamevamia hayo maeneo, wao hawajali, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba wao wameletwa ili waweze kujenga. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama vile tunakuwa hatuna nguvu, kwa sababu wenzetu wameletwa na labda tuseme kwamba ni watu labda wavamizi wenzao ndio wamekuja hapo wakauza wakawauzia. Kwa hiyo hawawezi kusikiliza viongozi wa serikali ambao ni wajumbe, wao wanachukua hatua zao. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali iangalie maeneo yake kuanzia kwenye barabara hizi ambazo za mita 10 10 za kuingia kwenye mitaa na zile barabara kuu ambazo za kuingia barabarani. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia. Na zile sehemu ambazo za serikali zimetengwa, serikali tunaomba itusaidie ili iweze kudhibiti maeneo vizuri, ili hata wale wavamizi wasiweze kuvamia tena. Maeneo mengine ambayo yamevamiwa ni yale ya maji taka, ambayo eneo hili sisi tuliwekewa kwamba ni watu ambao wa serikali tuweke taka zetu pale, maeneo ya shule. Shule tulipotoka Kipawa sisi kulikuwa na eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shule ambayo tumehamishiwa kutoka Kipawa ije huku, lakini hilo eneo pia limevamiwa na limejengwa nyumba mbalimbali. Maeneo ya mabenki, maeneo mengine ya vituo vya polisi, hospitali, vyote vimevamiwa na vyote vimeshauzwa, viko mikononi mwa watu. Kwa hiyo maeneo kama hayo tunaomba serikali itusaidie. Sisi hatuna uwezo wowote wa kuwaambia kwamba wafanye vyovyote, lakini serikali yenyewe ambayo imetuleta hapa inaweza ikatusaidia.